Sihitaji kulirudia rudia sana. Nataka nizungumze maneno machache kuhusiana na watoto wangu. Hebu muombe mamao sogea hapa. Na nyinyi nyote naomba muwe makini, mtizame kitu kinaenda kufanyika. Mmekaa sio kwenyewe. Bartholomeo, naomba utizame, usifanye makosa. Usifanye makosa. Geuka. Naomba watoto wangu waje. Watoto wangu waje. Huko. Huko. Kaa mbele. Mwingine bado sijamuona. Amekaa kule. Amejisahau. Ehe. Aya. Mmeona mimi nilipomuoa mama yao au nilipomuoa kijana wa zamani tulikuwa wangapi? Tuko wawili mpaka sasa hivi. Tulipopata watoto walikaa mbele yetu. Alianza huyu akaoa, ondoka. Akafuata huyu akaolewa, ondoka. Bartholomeo umeoa huyu, ondoka naye. Mmeona sisi tumebaki wawili. Haya, nalirudia tendo hili kwa mara ya pili. Watoto wangu waje. Kaa kule. Kaeni hapo. Kaa. Mtanielewa tu, mtake msitake. Kaa hapo. Haya. Ndio maana nimemwambia mwanangu usifanye kosa. Sasa hapa ni kosa limefanyika na kutengulieni mapema. Israeli umeoa, ondoka. Mwanangu umeolewa, ondoka. Bartholomeo umeoa, ondoka. Na Sara umeolewa, ondoka. Mmeona umbali uliopo kati ya mimi na mke wangu? Hili gap nani anaziba? Hakuna cha wajukuu hapa. Sisi tushazeeka. Wajukuu wameenda na baba zao na mama zao. Kwa hiyo wanangu, msifanye kosa la kuacha gap kati yenu. Nyinyi maharusi wa leo, nyinyi muwe karibu siku zote kama ambavyo nilikuwa karibu na ule mfano wa kwanza. Wewe umeoa, mimi niko naye tu, hakuna kuachana. Ila ukiruhusu baba au mke au wifi au shangazi watoto wako wakakaa katikati ya ndoa zenu, kati ya ndoa yenu na nyinyi ndoa zenu, hapo ndipo unaporuhusu kutengana kwenu. Ili gepu hakuna mtu analiziba. Ukisikia profesa ndo mimi sasa. Hilo la kwanza. Namalizia. Mwanangu Sara, mwanangu Bartholomeo, kuanzia sasa tofautisha kati ya harusi na ndoa. Harusi ndiyo hii sasa, imehudhuriwa na watu wengi na wametoa fedha zao na muda wao wametenga na akili zao nyingi kuhudhuria. Ndoa na ikae katika vichwa vyenu kuanzia sasa, kwamba wewe wa kike popote uendapo utatambua kwamba mimi ni mke wa Bartholomeo. Sijampikia mume wangu, sijafua nguo za mume wangu, sijamtengenezea chai, sijamnyoshia nguo. Hiyo iko kwenye akili yako.
Na wewe Bartholomeo utajua kwamba mimi niko kwenye vikundi vya mikopo, lakini mke wangu Sara yuko nyumbani, hana hela ya kwenda kununulia viatu, hana hela ya kwenda kupigia nguo pasi. Hiyo iko kwenye akili yako, ndio ndoa. Otherwise ukichanganya ndoa huku na harusi, nilifanya harusi kubwa. Harusi unaiandaa kwa maandalio haya ya kawaida, lakini ndoa inakaa katika kichwa chako. Kama ukifanikiwa kutengeneza tofauti ya hivi vitu viwili, utaishi kwa raha na utafurahi siku zote. Hakuna habari ya kuniambia ndoa ni kuvumiliana. Ndoa ni raha siku zote. Kumbuka ile maneno mengine kule ulipokuja Singida, mambo yote ni kufanya nini? Baada ya maneno haya, kuna mwanangu